Baraka za Mungu. Hata kama mnakula mchicha kila siku, lakini kuna upendano, ni baraka. Hata kama mnakula maharage kila siku, lakini mnapendana, mnatiana moyo, oh, kuna baraka kubwa. Ngoja nikwambie, kuna baba mmoja alikuwa tajiri sana, alikuwa tajiri, ana fedha, ana kila kitu, kila kitu, vyakula kwenye friji havikosi. Sasa alikuwa anamtamkia maneno ya mabaya, alikuwa anamtamkia maneno mabaya mke wake. Mke wake alikuwa anadhoofika, mke wake mnyonge, anakula makuku lakini bado kamwili kake hafifu, anakula kila kitu nyumbani pale kiko hafifu. Lakini alikuwa hapo jirani yake, jirani yake alikuwa ni maisha duni, hayana kipato kizuri, lakini mke wake bwana, ukimwangalia amenenepa, anatembea mtoto wa watu kwa madaha, amenenepa. Sasa alikuwa anajiuliza yule tajiri, kwa nini mimi namlisha mke wangu kila kitu kipo, lakini mwili wake ni dhaifu, kwa nini? Kumbe kuna ugomvi ambao unamfyonza nguvu yule mama yake, unamfyonza afya. Sasa akaenda kwa yule jirani yake akamwambia, bwana, nipe siri ya mafanikio ya mke wako, naona mke wako ananenepa. Yule jamaa akasema, bwana, mimi sina siri nyingine, nyama ya ulimi, nyama ya ulimi. Sasa nyama ya ulimi, basi bwana, ndio nampaka mke wako, nampa nyama ya ulimi. Jamaa yule pamoja na fedha yake akaenda wapi? Akaenda kwenye bucha, akaagiza wachinja ng'ombe kwamba mimi nyama ya ulimi jamani nileteni, nitaweka kwenye friji. Akaenda kwenye huko wanakochinja ng'ombe huko, akaagiza nyama za ulimi kwamba nyama za ulimi mimi bwana ninazitaka. Akaweka oda nyingi sana, akaweka kwenye friji pale. Alafu sasa wameweka pale, akisema pika mke wake pale, pika. Alafu anamtamkia maneno, kwenu vilikuwekwa hivyo vitu. Anamtamkia maneno mabaya pamoja na manyama ya ulimi yale ameyaweka kwenye friji. Mwanamke anakaanga, anakaanga kwa uzuri, anakula, lakini bado anadhoofika. Akamrudia yule mtu, bwana, muda umeenda sasa. Akasema, bwana, nimeagiza nyama ya ulimi kwenye mabucha mbalimbali, nimeenda hata kwenye machinjioni kuagiza nyama ya ulimi, lakini bado mke wangu hanenepi. Kuna tatizo gani? Sasa hukunielewa. Nyama ya ulimi, maneno mazuri kwa mke wako, kumwambia dia, kumwambia nakupenda, oh, kumwambia pole, oh, kumwambia asante. Maneno hayo yananenepesha. Sasa akakumbuka kweli anamtamkia maneno mabaya mke wake. Anasema kweli vilikuweko vyakula vyenu huko kwenu, kulikuweko na nyama hizo kwenu, yalikuweko matandiko mazuri haya kwenu. Kwa hiyo mwanamke alikuwa anakosa, anakonda kwa sababu ya maneno mabaya ya mume wake. Unaona mpendwa, mnagombana njiani, unamtamkia maneno makali mke wako, unamtamkia maneno magumu, anakonda. Kumbe maneno mazuri yananenepesha. Maneno mazuri yanafanya mke wako ananenepe. Msigombane njiani, mnapoteza baraka, mnapoteza mafanikio, mnapoteza neema. Msigombane njiani. Uwe na maneno mazuri kwa mke wako. Oh, hata wafanya kazi unakuta ofisini, mko ofisi moja, mnacharukiana, mnanuniana. Huyu anaingia mlango, huyu akitoka unatoka, mmenuniana. Kwa nini msigombane njiani wafanya kazi? Mko ofisi moja, kila mmoja na elimu yake, kila mmoja amesomea kitu cha kwake. Hata kama mmesoma kitu kimoja, mna ofisi moja, bado mnahitaji kuishi pamoja. Kutakuwa na baraka kwenye ofisi yenu. Kwa nini mnanuniana mpaka mnaenda kwa waganga wa kienyeji, mnaanza kurogana sijui nini? Kama kuna chuki ndani, hakuna uchawi mbaya kama ule wa kuchukia kutoka ndani. Umenisikiliza mpendwa? Sasa mpendwa, nakushauri msigombane njiani. Kwenye ofisi zenu msigombane, serikalini msigombane. Mnagombana mpaka watu wanakosa amani. Ofisi yenu inakuwa haina baraka. Anasema vita, msemo mmoja anasema vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. Mnampa nafasi shetani, na Biblia inasema msimpe nafasi ibilisi. Unaona? Sasa kama mnagombana kwenye ofisi yenu, adui ni rahisi kuwashambulia, ni rahisi kufanya vibaya kwenye ofisi zenu. Kwa unakuta matukio ambayo yanatokea kwenye ofisi zenu, unakuta ni matukio ya ajabu.
Yusufu anaagana na ndugu zake. Aliona hawa ni watu wagomvi hao. Anasema msigombane njiani mnaporudi kwa baba yenu. Ni kila mtu amepewa cha kwake. Msigombane njiani. Na mimi nawashauri wapendwa wa Tanzania, mtu yote unayenisikiliza popote ulipo, msigombane njiani. Ndani ya taifa letu la Tanzania tusigombane njiani. Kwenye ndoa zenu msigombane njiani. Wafanyakazi msigombane njiani. Watumishi msigombane. Utumishi tuliopewa ni dhamana ya Mungu. Mungu ametuamini. Mungu ametuamini. Oh my God. Ametuamini ili tumwakilishe yeye duniani. Kwa nini tugombane? Kwa nini tugombane? Acha ugomvi huo kwa jina la Yesu na ukemea kwa jina la Yesu. Na katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 10 mpaka 15 anasema kila kazi ya kila mmoja. Labda nitimishe hapo na Ufunuo 22 mstari wa 10 mpaka 15. Paulo anaeleza Wakorintho, anasema kila kazi ya mtu mmoja, kila kazi zitapimwa, kila kazi, na kipimo chake ni moto. Kazi ya mhubiri itapimwa kwa moto. Kwa nini unagombana na mwenzako? Kazi ya mwalimu itapimwa kwa moto. Haijalishi ulikuwa na kanisa la watu wengi, kazi yako itapimwa kwa moto. Kama ikisimama umekuwa safi. Maana kama umejengwa kwa mawe, maana kazi hiyo imejengwa kwa mawe au kwa dhahabu. Paulo anasema hapo, ikijengwa kwa dhahabu, ikijengwa kwa mawe, ikijengwa kwa nyasi, ikijengwa kwa miti, kazi zote zitapimwa. Na kipimo sio wewe ambao unamsema vibaya mwenzako. Kipimo ni moto. Hiyo kazi itapimwa. Kama alifanya vibaya, kazi yake itateketea. Kama alifanya vizuri, kazi yake itasimama. Ukamoni, itasimama. Kama alijenga kwa mawe, kazi yake itasimama. Kama alijenga kwa dhahabu, kazi yake itasimama. Kama alijenga kwa fedha, kazi yake itasimama. Kama alijenga kwa manyasi, kazi yake itateketea, maana itapimwa kwa moto. Wewe sio kipimo cha huduma ya yule. Mungu aliyegawa huduma ya kila mmoja, kazi zitapimwa. Soma pale Wakorintho, Soma Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 10 mstari mpaka 15. Utaona kazi ya kila mmoja itapimwa, zitakuwa dhahiri tena kwa moto. Haijalishi ulikuwa na watu wengi. Je, kazi yako ulifanya kwa ubora? Kuwa na watu wengi sio ubora, na kuwa na watu wawili sio ubora. Mungu anataka kazi iliyo bora. Kama unaweza ukaona watu wengi lakini kiburi kimejaa ndani yako, unaona watu hao ni fimbo ya kuwachapia watu wengine, ni kosa kubwa sana. Kazi yako itapimwa. Kama una watu wawili bado unawasema watu wengine vibaya, kazi yako itapimwa. Kazi zote zitapimwa kwa moto. Na Ufunuo anasemaje? Ufunuo 22 anasema mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, mwenye kujitakasa azidi kujitakasa. Na kuja na ujira. Anakuja na ujira Yesu kumlipa kila mmoja. Haina haja kusemana, wewe fundisha neno. Anakuja mwenye kazi aliyewapa kazi, aliyetupa kazi, anakuja. Kama ulifanya kwa uzembe, kama ulifanya vibaya, hiyo kazi yako itapimwa. Na Mungu anakuja na ujira, atakuja kumlipa kila mmoja jinsi alivyotenda. Tumika kwa uaminifu mpendwa, mtumikie Bwana kwa moyo wa kupenda. Tusigombane njiani, tusigombane njiani. Barikiwa mpendwa. Sitategemea ndani ya Tanzania watu wanagombana, kusemana vibaya, kurushiana maneno mabaya. Sitegemei kitu cha jinsi hiyo. Nimesema niliye mdogo katika wadogo, lakini ni mtumishi wa Mungu. Yawezekana ujumbe uingie ndani ya nafsi yako, ugomvi huu uishe kwa jina la Yesu. Kwenye mitandao kurushiana maneno, kuonyeshana picha, hizo ni utoto. Kataa vitu vya jinsi hiyo, ni utoto. Kataa kabisa, nakemea kwa jina la Yesu. Ni utoto huo. Hubiri Injili, fundisha neno, fundisha. Kama umeshindwa kufundisha watu wa mataifa, watu wengine, fundisha kanisa lako lijue neno. Na wewe huwezi kuwazuia washirika wako kuondoka, na wengine wanaondoka wanaenda huko kwa sababu ya mafundisho yako yaliyo manyonge. Fundisha neno mpendwa, watu wakuelewe na watakufurahia sana. Oh, I'm enjoy. Barikiwa sana. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Napatikana katika kituo cha Mlima Bwana Mbeya, hapa hapa ndani ya nchi yetu Tanzania, Itua Uzunguni. Ninabarikiwa sana na masomo haya, naamini na wewe yatakugusa. Kama unataka kunitafuta 0768 0768 47 72 22. Utabarikiwa kwa jina la Yesu.